Yeah, watu wengi waga wananiuliza, unapata wapi maneno yako, unaongea hivyo, what happening? Guys, last year ilikuwa mimi nijiue na ilikuwa nimefikia kabisa kujiua, yani nimeshachukua sumu nilikuwa nakunywa. Lakini kabla ya hapo nilisali, nikamwambia Mungu, unajua kwa sababu gani nafanya hivi? Mwaka jana ulikuwa ni mwaka wa mapito sana kwangu. Alafu hakuna kitu kibaya kama unapitia alafu hakuna unayemwamini, yani you're just you and yourself. Na wale watu walikuwa unawaamini they are no longer there, wale walikuwa wanakupush they are no longer there. Hiyo ni mbaya sana. So nikajifunza kwamba ukimtegemea mwanadamu hatokaa na wewe milele kama Mungu anavyokaa na wewe, kwa sababu Mungu anakaa na sisi hata pale ambapo hatuhitaji msaada wake. Nikisema kwamba hatuhitaji msaada wake, namaanisha hata pale ambapo we don't deserve his mercy, we don't deserve his protection, anatu protect. Mwanadamu hawezi kufanya hivyo. So mi nilikuwa na kipindi cha nyuma nilikuwa niko peke yangu, mimi na Mungu. I used to believe in God. Nilikuwa namwamini sana Mungu, na pia katikati hapa nikaanza kupata wanadamu wanaonivusha na kunisaidia katika yale magumu ninayopitia. Sababu ya kutoa video hii, in case kama kuna mtu mwingine anapitia ya kuyapitia, believe in God. Ukimwamini mwanadamu, sio kwamba atakuangusha yeye, ila hawezi kukaa na wewe kama Mungu anavyokaa na wewe wakati wote. Jaribu kujipush mwenyewe, jaribu kujisaidia mwenyewe, jaribu kujiamini mwenyewe, jaribu kujipush. Ikifika muda ambao unatafuta hela, tafuta hela like there's no tomorrow. Ikifika muda kuna opportunity, tumia opportunity yako, don't waste it. Haijalishi ni iko vipi, we itumie tu hiyo opportunity na kuambia hautajutia. Maisha yanaenda, yanaenda. Kuna watu wanapata hizo opportunity, like me nilichezea sana opportunity like back in the days 2016 and what I really chezea opportunity. Nilikuwa naishi maisha ambayo unajua yatakuwa hivyo milele, lakini maisha yanaweza kakugeukia ukapigwa kibao and then you be like, nimekataliwa mimi niko cursed ama nini. So last year nilipitia maisha magumu sana. Imagine katika gumu sana alafu unakuja unapigwa tukio lingine gumu sana. Nikasema sina umuhimu sana wa kuishi, ninaishi ili iweje? I'm just pushing myself. Hakuna mtu yoyote alikuwa anajua ninayoyapitia ni yapi. Lakini I prayed. I prayed. I prayed to God. I prayed to God. I prayed to God. Nilikuwa namwomba Mungu, namwambia Mungu, you know me, you know nayoyapitia, ni wewe unaijua undani wangu. Nilikuwa nacheka, hizo picha zote unazoziona I enjoyed, lakini nilikuwa napitia magumu mno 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 mno. But I prayed. Mungu akanisaidia. Kwa hiyo kama kuna mtu yote anayepitia, pray, focus. Life is too short to waste it, to be sad.